Yaani hiki kijiji kinataka kunishinda sasa. Wanakijiji ya mji na kesi za msingi, kila siku kesi za ndoa. Ahe, nyie kimewaleta shida nini?
Yaani kiongozi, wanawake sasa hivi si
Wewe hapa ni kwangu, sio kwako. Ongea kwa sauti ya kawaida, hauwezi toka. Ehe, nakusikiliza.
Yaani kiongozi, huwezi kuamini. Huyu mwanamke kanikuta mimi nimesimama na mwanamke mwingine barabarani. Kaanza tu kumpiga mwanamke watu bila kuuliza kwamba ni nani, anafanya nini na tunafanya kitu gani. Kaanza kumpiga. Mimi sasa nikachukua hatua ya kwanza kuwazuia. Kumzuia ikabidi nimpige kidogo ili aweze kufanyaje? Waweze kuachana. Nimempiga hanisikilizi, namuongelesha hanijibu. Yaani anajifanya kama anadharau sasa.
Ah, kwa hiyo maana yake ni kama vile amekushuku kwamba unamchiti.
Anahisi mimi nimemchiti, kumbe mimi sijamchiti.
Ah. Na wewe binti, shida ni nini mpaka mnagombana barabarani? Ah, se pole sana. Kwa maelezo nilivyoyasikiliza ya binti, japo sijamuelewa, wewe ndo una makosa, kwa sababu nimemuona anaelezea kabisa kutoka moyoni. Aisha ni nani?
Aisha ndio mwanamke alikuwa nimesimama naye.
Lao, mi nimejuaje kama ni Aisha? Maana yake katikati ya maelezo yake nimeng'ang'amua kajina kanaitwa Aisha, japo maelezo yake ni magumu kuyapata, ila nimeyapata patamu. Sasa nisikilize vizuri, acha ubishi. Kama hauamini, ngoja umsikilize tena maelezo yake. Binti, emrudia tena, shida ni nini? Basi basi basi, unaelezea kwa uchungu mpaka unanitacha. Mimi na wewe tumemsikia alichoongea, lakini hatujui alichoongea, ila kimsingi wewe tukubali tu una makosa, sawa?
Ila mimi sina makosa.
Ili kesi tuitatue, kubali una makosa, sawa?
Sawa.
Tegemei tena mgombane, na hili swala limeisha. Haya binti, funga kwa maombi. Amen. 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 Wewe tukikuchekea tutasali mpaka kesho. Haya, mnaweza mkaenda kwenu.
Baba mkwe ni huyu hapa, mkwe huyu hapa, huyu hapa yuko vizuri akilini babako.
Nenda nenda
Yaani wewe kaa kimya.
Baba,
Naam.
kama nilivyokwambia, na mimi ni mshenga ambaye nilitumwa na ndugu yangu kuja.
kabisa.
Kwa hiyo ndo huyu kiufupi baba ambaye anamuoa mtoto wako.
Ndio huyu.
Yeah.
Shikamoo baba.
Karibu wewe jukuko la nyanya, shika yako niachie yangu. Umelangwa mtoto hujui kutuliza kikwantani, kazi kila daftari nataka uliandike. Utakuja kubakiza ufutie wewe.
Bamkwe huyu
Bamkwe wako gani hapo? Una bamkwe hapa wewe? Huyo aliyetoka hapa nani?
mtoto wa shangazi bamkwe, mimi hata sio mpenzi wangu.
Wewe naye jishikilie mtoto wa shangazi yako huyo.
Wewe na uwage na aibu kama azimo.
Kilozi tu cha Sinza kile, kwa nini sijui? Wewe
Shikilia muda mwingine hapa wewe baba mkwe.
nijishikilie wapi babu, umeshaharibu.
Mama.
Eti mzee wako ananiambia nijishikilie, alishaharibu.
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Bila ile dua niliyokusalia pale kabla tujaondoka, nilikuwa nakuja kukuwezesha kwenye moto.
Kwa kweli.
Yaani wewe ungeolewa si kesho yake unamka na kaswende.
Kwa kweli baba.
Ungeolewa tu si kesho yake unamka na Amida. Bora uozee nyumbani, sio kuolewa huyu mlusha kipense nani mshenga.
Haswa.
Huduma zangu zote umesahau mama.
Kaa ufikirie kitu kimoja. Kama utaona wewe umetulia, mimi nakuona wewe umetulia, utakuja nyumbani. Mwanangu huyu ametulia tulia. Kumbe
Alafu na wewe. Wewe mnafiki sana wewe. Kwa nini umlete babangu? Lengo lako hapo uje umdhalilishe, si ndio?
Mimi najali afya yako.
Unajua na wanawake, kwa nini utulete hapa utuozeshe?
sio atuozeshe, mimi na wewe kama tumeolewa uolewe.
Ah, baba aniozeshe, samahani.
Ah, sawa. Alafu lakini huyu kama anafaa kidogo, huyu kama anafaa akukushinda huyu utaoa huyu, sawa?
Ah, umeanza na wewe.
Na suti, mimi suti ninayo.
Wewe
Huyu tena bora mimi. Bamkwe.
Wewe.
Basi sawa, wazee.
Kwa hiyo huduma zangu je? Mimi si nimekununulia kiwanja wewe.
Bye. Bye mzee wangu. Safi sana. Vipi na wewe naye unakuwa kama chizi.
Wewe una akili timamu kweli?
Wewe unazo. Wewe unaona mimi nakuja hapa na baba mkwe wako, na wewe unatoa tena ndugu yangu.
Huyu mimi wa kitambaa cheupe.
Eh, wewe si una akili umenileta na jana nilikwambia kabisa leo na kipengele umekuja naye sasa. Ndio nini sasa?
Ndio kipengele umekiona leo.
Jambo lilikuwa la kesho hili. Wewe umeleta leo.
Eh, nimekusurprise.
Umeharibu. Haya, kawa wewe basi.
Sasa ndugu yangu bora si hela ya
Wewe uliona mimi ndafaidi? Haya. Em toka.
Pona pona yako ni wewe kusema ukweli, ila hakikisha katika ukweli utakaoniambia usiniumize moyo. Haya, nakusikiliza.
Cha kwanza naomba unisamehe kiongozi. Mimi kusema ukweli, mke wako mimi sikutembea naye kwa kupenda. Yaani mimi nilikuwa master kucha wake. Sasa akawa anapenda sana huduma yangu. Sasa kuna siku nikawa kila siku nikija hapa anaanza kuonesha kaupendeleo kwangu. Akawa anaonesha kaupendeleo kwangu. Sasa mimi nikajua kabisa huyu ni mke wa mtu. Kwa hiyo alivyoniambia ananipenda mimi nikakataa.
Wewe acha uongo.
Nilikubali baba. Yaani kwa kuwa nililijua hilo kabisa kwamba ni mke wa mtu, mimi huwezi amini nilimkubali alivyonitongoza, lakini hatukudeti. Tulideti.
Iwe kaka Mungu, tulideti saa ngapi? Aka tulikuwa tunaanza tu tukaishia kati. Iwe kaka Mungu.
Tulivyoanza kudeti nikamwambia kabisa mimi na wewe tuna deti, lakini hatuwezi kufanya chochote, hatukufanya chochote.
Ulifanya
Nilifanya naye lakini hatukufanya kwa muda mrefu, tulifanya kwa siku hii moja.
Siku moja gani kukamilika hata hiyo siku?
Ni kweli tulifanya, lakini kwa mwezi huu mmoja mfululizo, yani bila mapumziko.
Unaniua wewe.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Mimi naogopa wewe
Acha uoga, punguza kahofu mbinuko.
Wewe sasa hivi usiku mimi sijairudi nyumbani usiku nitafanya nini mimi?
Wewe hata usijali, acha kuwa na hofu.
Huyo hapa. Asemwi. Huyo hapo.
Sasa sikia sasa. Hapa mimi nakupeleka kama mwalimu. Sijui unaelewa, mwalimu wako wa tuition. Kwa sababu nikisema nikuache uende mwenyewe unapigika vibaya mno. Kwa hiyo tuliza hofu, usiwe na pressure sasa, atastuka. Kwa cha msingi mimi naenda nasema ni mwalimu wako wa tuition.
Haya, ngoja nijifute.
Tuliza pressure.
Haya.
Ukifika pale kaza. Haya.
Huyu Rozi ameshafika kwako huko? Bado? Basi sawa, sawa. Leo binti anataka kunipasua kichwa mpaka sasa hivi hajatoka shule, au amemchuna ngozi?
Kumekucha, kumekucha.
Sogea hapa tuongee vizuri.
Habari za sasa hivi kiongozi?
Salama. Wewe hiyo shikamoo ungeweza kuifuga ikakuonyesha muda wa kurudi nyumbani mapema, ingekusaidia sana. Kwa nini sasa hivi ni saa 4 usiku ndo unarudi nyumbani? Ulikuwa wapi?
Kiongozi, kabla ya yote ngoja nijitambulishe kwanza. Mimi hapa ni mwalimu wake wa tuition na Rose. Na leo vipindi vilikuwa kidogo, kuna mahesabu alikuwa hajayakava, kwa hiyo ikabidi ayakave mpaka ilivyofikia muda huu. Sasa ikatokea, unajua ni usiku, maporipori mengi, akaomba kama mwalimu nimsindikize. Kwa hiyo nimemfikisha, naona pia ningeondoka, ila jua tu alikuwa darasani anasoma.
Ni kweli anko, nilikuwa na kipindi.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu wake wa tuition?
Yes, mimi ni mwalimu wake wa tuition.
Na pale shuleni kwao unajulikana
kabisa yani. Yaani ukifika ukaulizia mwalimu Darking,
Kwa hiyo na mwalimu mkuu mwalimu Joshua anakujua.
Walimu wote wananijua na wananifahamu vizuri.
Okay, sawa. Sasa ngoja kwanza nimuulize kwanza mwalimu mkuu mwalimu Joshua. Mwalimu Joshua. Hivi hawa form 3 leo wametoka saa ngapi? Saa 9.
Na waliokuwa wamebaki tuition wametoka saa ngapi? Mnaita remedial saa 11. Kuna mwanafunzi wangu mmoja anaonekana yeye anataka awe TO. Ameletwa na mwalimu wake wa tuition saa 3 usiku nyumbani kwangu. Lolote atakayojiri nitakupa taarifa. Haya. Sasa nyie si ndio mnajua kutembea na wanafunzi? Yaani sisi tunawekeza watoto wasome, nyie mnawapeleka magetoni kuwasomesha, si ndio hivyo?
Mimi niliamua nimsindikize tu.
Nitakukatakata, tulia. Naongea mwanaume kwa sasa hivi. Sasa hapa nakupeleka polisi ukaionje miaka 30 ya jela. Unamuona huyu, unamwacha uraiani, anasoma, anamaliza, anapata kazi, anaolewa, anazaa. Wewe mpaka miaka 30 ishe. Sasa hivi una miaka mingapi?
Nakaribia 30.
Haya, sema 30 mara 2 ni 60. Bado kuna miaka hapo hakimu anaweza akajisikia ukapigwa hata ikawa 70. Haya, wewe utasoma. Wewe ni mtoto wa dadangu, utasoma kwa namna yoyote. Mwenzio anaishia jela. Let's go.
Bas. Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Zuu, mimi nalima hapa mpaka pale. Sawa.
Sawa baby.
Chubu.
Hey man.
Zuu.
Honey.
Yaani
Unanisikia?
Unajua nilivyoambiwa kwamba vibarua wameshafika shambani, sikutegemea wasanii wakubwa kama nyewe kuwaona shambani kwangu.
No, lazima kuna wakati tukubaliane na hali, kwa sababu watu wamegoma kusikiliza muziki wetu. Sasa tukikaa vibaya tutakufa na njaa. Na bahati nzuri umefika, nikawa nimeshaanza kujiongeza na nikawa nimeshaanza na kulima. You know.
Kwa hiyo platform zimegoma kulipa kabisa.
Hazilipi, of course. Mtu unaweza ukaposti nyimbo kwa siku ukakutana na view mbili. Hapo kwa vibaya unakutana ni view ya Jux na ya kwako mwenyewe.
Baby, Linda brand, Linda brand.
Okay. Kwa hiyo ndugu yetu sisi tunaomba utupe hicho kibarua tulime fresh hapa tupate hela ya kula. Tukikaa vibaya tunakufa na njaa. Watu hawataki kuangalia.
Sasa mimi nitakuwa na hela za kuwalipa kweli nyinyi?
Kaka, hiyo hiyo ulionayo sisi hii ya hela.
Sasa
Sasa mpa.
Sasa mmejaribu hata show nazo zimegoma kabisa.
Kaka, wanasema kwenye show wanakuja na mapanga. Sasa wewe utatumbuiza huko, nataka kukutumbuiza, utaweza? Usitukatae huku shambani, sisi ndio tumeamua tujiajiri, usilete bla bla ya hela. Sisi tulime. Sisi bwana tunaweza, sisi tunatoka kwenye maisha ya kimaskini, hata huku tunaweza.
Sema unajua mimi shamba langu hapa lilikuwa nimeweka bajeti ya bukujero.
Hiyo kubwa. Zuu, inatosha itosha?
Inatosha baby.
Haujui.
Basi kisha hata na 2000.
Alafu sasa kitu kingine, kwa sababu sisi tushaamua kuwekeza kwenye kilimo, kwenye mziki kule imeshaonekana wananchi wataikuangalia, au sio? Unaona haya ma VN ma bling bling haya, unaona haya, unaona haya ma bling bling yote haya. Nitafutie mtu mimi nataka niauze ninunue pembejeo niingie shambani.
Nataka sasa hivi ujiwekeze kwenye kilimo.
Niwekeze kwenye kilimo huku huku kwingine kwenye mziki huku watu tunaomba msamaha. Unajua watu wameshasahau, mimi niliomba msamaha mwanzoni, you know. Wao nikajua wamenisamehe, nimeshangaa hapa katikati tena wanaanza kuniibukia sasa tatizo langu mimi sijui ni nini, you know.
Kwani si wewe uliwaambia watu wafanye kazi?
Kumbe hawaruhusiwi kuambiwa. Mimi niliwaambia nikijua tu nawaambia, kumbe uambiaji wangu ulikuwa tofauti, ila mimi swala la kulima fresh. Usilete njanja kia hela.
Tia hela.
Basi sawa, lishe leo basi.
Utaniumiza baby.
Lishe leo basi.
Leo acha kutukomoa.
Acha basi.
Uwe zombie.
Yaani unajua mume wangu kidogo mikono tujakomaa.
Usitukomoe. Uwe zombie. Zuu anza. Zuu anza. Pole pole. Pole pole. Vyeti vyako nimeviona, una GPA nzuri sana. Na niseme tu umepata kazi kwa 99%. Sasa bado 1% inabidi uikave.
Kumekucha, kumekucha.
Namaanisha hapo sasa itabidi unipe rushwa kama ya fedha hivi.
Na rushwa ya hela bosi.
Sasa umesikia rushwa ya miguu?
Samahani kiongozi, hapa nilipo bosi, nimemaliza chuo, sina kazi yoyote wala sina kitu chochote cha kuniingizia hela, na isitoshe mimi nyumbani kwetu ni maskini sana bosi. Kwa hiyo kiwango cha hela mimi ili niweze kuipata hii kazi itakuwa ni ngumu sana kukipata, lakini nilikuwa naomba uweze kunipa kazi, endapo nikipata hii hela kidogo kidogo naweza nikakuchangia bosi.
Kama huna hela sina msaada na wewe, toka.
Bosi, naomba unisaidie.
Toka. Sijaja kusaidia maskini hapa. Next one. Oh, binti, karibu sana. Wow. No, usinipe vyeti. By the way, muonekano wako na vyeti hivyo ulivyobeba naona wazi utakuwa una GPA nzuri sana. Kwa sababu GPA lazima itakuwa inaendana na muonekano wako. Unaionaje? Na kazi umeshaipata kwa 99%. Bado tu 1% ili uweze kukamilisha kabisa. Jiongeze mwenyewe uweze kupata kazi.
Najiongezaje bosi wangu wakati bado hujaangalia hata vyeti vyangu vinasomaje?
Wewe ni mtu mzima, umeshaelewa. Sio lazima tuzunguke mbuyu. Turn around kidogo niangalie hiyo 1% inatosheleza hapo.
Sasa kugeuka kunahusianaje na vyeti kakangu?
Wewe unataka kazi utaki?
Bila mimi kugeuka huwezi ukanipa kazi.
Kama utaki kuturn around, nenda nje. Mambo si hayo sasa. Oh, sweet baby.
Bosi, samahani. Sio kwamba nakuingilia majukumu yako. Ila hivi mpaka lini utapenda rushwa ya ngono na pesa? Huyu kijana CV yake ni nzuri mno, lakini amekosa kazi kwa ajili ya pesa tu ambayo rushwa unayoitaka wewe. Alafu umemkubalia huyu binti pasipo hata kumwangalia CV yake, ila tamaa ya ngono na kumtamani mwili wake unataka kumwajiri. Hivi ofisi itaendelea kweli? Ofisi imekuwa imekaa nyuma kwa sababu ya kuajiri watu kwa ajili ya kuwatamani, lakini watu wenye akili na upeo wa kazi unawaachisha kwa sababu amekosa pesa. Bosi, hata ulivyoanza wewe ulianza kama wao, hata na wewe uko chini. Bosi, hebu acha kutunyanyasa hivi. Hebu angalia kazi na sio tamaa ya mwili. Kazi nyingi zinalala kwa sababu watu hatuna wa kutusaidia, lakini ona.
By the way, komea hapo hapo, umeongea umenigusa sana moyo. Acha nipige simu kwa Joshua, maana Joshua ni askari. Joshua, uko kituo cha polisi hapo? Njoo na maaskari wenzako wawili pamoja na defender na pingu, mje mnikamate sasa mkaniweke selo, maana nilikuwa nataka rushwa ya ngono na ya fedha kazini. Nimetesa watu wengi sana. Ah, sawa. Wai sasa, niko tumekaa hapa tunakusubiria. Sawa. Poleni kwa kuomba rushwa ya mwili na ya kifedha. Niko nasubiria kwenda magereza. Darking, umerudi tena na hiki kila hela. Shida nini tena?
Yaani kiongozi, huyu mwanamke anaona kama mimi ni mpumbavu.
Wewe, hapa sio kwako, ni kwangu. Sasa jiangalia usibwate kama bata. Hauwezi kuongea kawaida, toka kwangu. Ukitaka nikusikilize, ongea kawaida. Ehe, nakusikiliza.
Samee kiongozi. Yaani kiongozi, huyu mwanamke kama unavyojua nimezaa naye. Sasa na mtoto anaishi naye yeye. Lakini changamoto ni kwamba hataki nimuone mwanangu. Basi isitoshe ikawa ni kumuona nyumbani, nikaamua nianze kujiiba kwenda kumuona wapi? Kumuona shuleni. Naenda kujiiba kumuona mtoto shuleni. Akajua kamhamisha mtoto shule. Basi nikafanya uchunguzi, nikaja nikajua shule ambayo anasomea huyo mtoto. Nikaamua niende. Nimeenda mpaka shule, nakuta mtoto wangu amebadilishwa jina la baba. Anaitwa jina la baba mwingine. Yaani mtoto alikuwa anaitwa Kichuna Darking, sasa hivi anaitwa Kichuna Isaac.
Wewe mwanamke kila hela, kwa nini hutaki mtoto aonane na baba yake?
Mheshimiwa, hata kama ni wewe.
Wewe hapa sio baa wala hujaja kuchambana na mtu. Huwezi kuongea kawaida, toka. Ukitaka nikusikilize, ongea kawaida. Nakusikiliza.
Ni kweli mheshimiwa. Mimi mtu tumeachana naye. Anakuja kuja kufanya nini? Anataka nini? Afu kibaya zaidi, mimi na mchumba wangu tunaishi pamoja. Anavyopita pita huku kila siku anakuja kuleta miguu yake anamuona mtoto. Ili iweje? Mchumba wangu mimi anakasirika, anashikwa na hasira. Kwani asikae huko huko?
Ah, mchumba wako hapendi. Matumizi anatoa atoi?
Sasa mheshimiwa, acha kutoa hela.
Wewe hapa sio baa, usijichekeshe utafikiri umeona bia. Nimekuuliza matumizi anatoa atoi?
Anatoa tena kwa wakati kabisa mheshimiwa.
Na ni kweli umembadilisha mtoto jina la ubini wa babake?
Yaani mimi nimembadilisha kwa sababu babake anaonekana atamharibu, yaani ile jina litamharibu akili mwanangu.
Unamjua umjui babako?
Babangu namjua.
Sasa kwa nini unataka kumdhulumu haki ya msingi mwanao ya kumjua babake? Yaani unataka mwanao akue bila kumjua babake. Wewe ungekuwa bila kumjua babako ungejisikia vizuri? Sasa acha tabia za ukila hela. Usitake hela na ukasababisha na mtoto asimjue babake. Lakini
Ndio kiongozi.
usipaniki wala usipanikishwe na huyu kila hela. Sasa hivi saa ngapi? Sawa, saa 6 usiku. Sasa tunaondoka hapa, tunaenda kwa mwalimu mkuu muda huu saa 6 usiku pale shuleni. Akabadilishe jina la mwanao lirudi kama mwanzo, sawa?
Ndio kiongozi.
Ehe, na wewe ukitaka mwanao aitwe jina la huyo mpenzi wako uliye naye, mwambie mume wako ajitume, sawa? Joshua, nilikuwa na solve kesi ya Darking na huyu Kilahela. Sasa nisikilize vizuri. Mtoto ana haki ya kuonana na wazazi wake wote wawili. Usikubali mwanamke Kilahela kutenganishe na mwanao hata siku moja. Maana mtoto hahusiki na magomvi yenu, kwa hiyo mwacheni mtoto awatembelee wote wawili. Naenda hapa kwa mwalimu mkuu afu nitakucheki baadaye. Haya. Haya, we Kilahela songa.
Dati, naomba nisaidie baridi ni
God have mercy upon us.
Wewe alokwambia uje mwezi mtukufu hii na hii mvua ni nani?
hata mwezi mtukufu mimi ndo niloe.
We mwezi mtukufu unakuja kwangu na baridi, unatafuta nini lakini?
Mimi nilienda gengeni, hata vitu nimeacha gengeni. Mvua imenyesha hapa kwako ndo karibu, lakini baby.
Ah, mimi sitaki bwana mwezi mtukufu, sitaki uje kwangu na hii baridi.
Kwa mimi niloe.
Utanitia vishawishi bwana.
Basi hamna.
Ah, ingia ndani ila mvua ikiisha unaondoka.
Ndio, kwani nimekwambia nahamia.
Haya. Haya, hebu ingia ndani basi.
Imekuja kama mazombi, tumevurugwa kishenzi.
Shuka jiachie, shuka jiachie, shuka jiachie.
Kuna tatizo lolote?
Ndio ndugu kiongozi, afisa takwimu, nilikuwa na shauri kipindi tunavyokuwa huko juu tununuliwe mablanketi tuwe tunajifunika, maana tunapigwa na baridi, tutauma mishipa ya ngiri.
Hilo tutalifanyia kazi kwenye kikao kikuu.
Ndugu kiongozi, kuna mwenzetu ana dharura leo, lakini alikuwa anagombania ubunge, alikuwa anahitaji ushirikiano wetu. Na wapinzani wana kasi sana.
Kuna mchawi?
Hapana.
Ni waganga?
Hapana.
Wanasali?
Hapana.
Ni mtoto mdogo, ni mbu, ni mbwa, ni tembo. Wanasemaje vile?
Kiufupi tunamuita mchumba. Unaweza ukamchumwa. Ni mshirika wa vyama vingi. Samahani mkuu, ndugu wa wachawi. In short, kama umenisahau, wachawi wenzangu wananiitaga mweusi wa kuteleza au ensamboi mchawi. Lakini ni mchawi mwenye mawazo yaliyoendelea. Leo nimekuja na wazo la kipekee la kukomboa wachawi wenzetu. Unaionaje hiyo? Sasa ndugu mkuu wa wachawi, mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje kwenye kikundi chetu hiki cha wachawi tukaanzisha vikoba ili kwa wiki awe anatoka mchawi huyu mmoja.
Nitakuwa kwanza.
Kiuchumi tunaweza tukanyanyuka tukajikuta wachawi tuna maduka, wachawi tunamiliki viwanda. Ionaje hiyo?
Kiufupi tunakuwa wachawi wenye degree.
Mkuu wa wachawi mitano tena.
Kabisa.
Mnaionaje hiyo?
Kuna changamoto moja ambayo tunaipataga kipindi tukiwa tunapaa. Mkuu, tulikuwa tunahitaji elementi, maana tukiwa tunapaa huko juu upepo ni mkali.
Kwa kichwa gani?
Kichwa papa
Kichwa ududu.
Yote yameisha, nitafanyia kazi.
Mkuu wa wachawi. Ila alichoongea ni kweli. Unajua kule angani sometime kuna tashwishi.
Kabisa.
Unajua tukitokea tukawa tunavaa elementi, tunakuwa tunasema Yaani ungo ni usafiri wa wachawi salama, wachawi tuvae elementi.
Tashwishi kweli kweli.
Mnaionaje hiyo?
Kabisa kabisa.
Aya, tunaondoka kama mazombi, tumevurugwa kishenzi.
Hivi liko wapi? Sio uko huko nje na rafiki yake muda wa kula.
Hivi hajui kwamba sasa ni muda wa kula?
Alafu chakula chenyewe kidogo, yaani sijui hajiongezi.
Nenda ukampe sigi. Wewe kachomekeza hapa hapa. Unaenda na kachumbari waione waje huko tunakula. Weka. Ulipe signal sawa? Wai nakusubiria.
Kwa Darking.
Eh? Ah. Maki sasa kuitana itana bwana. Ah, hebu ngoja kwanza kuna vitu ameshaharibu huku. Nikishavikamilisha tunakuja. Dakika 0 tu nakuja. Ah. Itana bwana.
Yaani muone, yaani wewe muda wa kula na muda wa kuleta marafiki zako, sijui ukoje.
Ah, usiseme nitajisikia vibaya.
Hatutakuwa tunakula.
Unajisikia vibaya nini na hauli tena siku nyingine na marafiki zako hapa. Chakula ni kidogo, wewe unazingatia muda.
Sema signal mnayoitumia hata nyumbani kwetu huwa tunaitumia. Ni signal mzoefu. Bismillah. How?